Abigaili anafika kwa Daudi anasema, msamee mume wangu, ni mtu mwema sana. Shida ni jina lake. Jina lake ni Nabali. Tafsiri ya Nabali ni mpumbavu. Angekuwa hana jina jingine, angekuwa na jina lingine. Mume wangu, it's a nice husband, ni mwanaume bora kuliko shida waliompa jina. Manake Abigaili aliamua kurusha tatizo kwa waliotoa jina la mume, lakini mume hana shida. Ungeenda wewe yaani Daudi angejua mpaka mlipochumbiana, matatizo mliopitia. Yaani niombee mtumishi wa Bwana, sijui kisirani hichi kilinitoka wapi, sijui balaa ilinitoka wapi. Abigaili anasema no, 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 mume wangu hana shida, hana shida. Shida ni jina, jina. Na Daudi aliposikia ile hekima akampenda huyu mwanamke kutoka ndani ya moyo wake. Alafu baada ya muda Nabali akafa. Tatizo linaanzia hapa, kwa sababu Daudi alimpenda, akatuma wajumbe waende wakamchukue aje awe mke. Cheki kitu Abigaili anaongea, amechukuliwa akawe mke wa mfalme. Maneno ya kinywa chake anasema, mimi ni mjakazi wa kuosha miguu ya watumwa wa bwana wangu. Hey, nani amekupa hiyo kazi? Kazi inayokupeleka kwenye ufalme ni kuosha miguu ya bwana wako, ni kuwa bosi. Wewe unajitamkiaje kwenda kuwa kijakazi kwenye nyumba ya mfalme? Unajitamkiaje? Na hilo neno likafunga lango la uzao la Abigaili. Ilipofika muda wa mfalme kuchagua mtoto wa kukaa kwenye kiti, mtoto wa Abigaili hakuchaguliwa kwa sababu watoto wake wote na mama yao ni vijakazi wa kuosha miguu ya wajakazi wa mfalme. Ni kama kahekima alipokuwa anaongea, lakini ni neno kama zuio. Nipungie mkono kama umenisikia. Najua hili darasa ni gumu, unahitaji kulisikia tena. Neno kama zuio. Kwa nini anasema mimi ni mjakazi? Mfalme amesema nataka, ameomba. He request, hakulazimisha, ameomba. Kwa nini hakwenda kama mke? Kwa nini alienda kama kijakazi? Kwa sababu kuna nafasi ya mke na kuna nafasi ya kijakazi. Na maneno yake yakafunga ulimwengu wake wa roho. Ndio stori za Abigaili zinaishia hapo. You don't see progress. Nataka nikuulize swali gumu sana. Kwenye mazingira uliopo, upo kama kijakazi au upo kama nani? Cheki unachozungumza na watoto wako. Cheki unachozungumza. Kuna mtu mwingine anasema mimi kwenye hii ndoa nipo tu nilelee watoto wangu, sijui kama kuna kitu kingine kinaendelea. Watch out. Unawepo kulelea watoto, vitu vingine vinapita kama njia kwenye mikono yako, kwa sababu unachotamka ndicho kinachotengeneza ulimwengu wako wa roho na ndicho kinacholeta matokeo kwenye ulimwengu wako wa mwili. Naomba nirudie tena, unachotamka ndicho kinachotengeneza ulimwengu wako wa roho, ndicho kinacholeta matokeo kwenye ulimwengu wako wa mwili. Na bahati mbaya, Mungu hatupi tunachoomba, anatupa tunachokiri.